Asante sana. Pole na mwendo.
Ya Ubembe,
Watu kutoka sektera ya Lulenge ikiwa wako, wale waliofika nyuma wasimame ili tuwakaribishe.
sektere ya Kanja, ya Mutambala, ya Tanganyika, ya Lulenge na ile ya Itombwe.
Haleluya.
Ikiwa kuko chef moya au chef wa groupement wangesimama.
Haleluya. Watu kutoka
Asante sana. Mungu akubariki pamoja na sisi. Ikiwa chef wa quartier ya Kalinga Sud iko asimame, tumkaribishe. Chef wa village ikiwa iko pamoja na sisi, chef wa avenue ikiwa iko pamoja na sisi angesimama. Mara kwa upekee tena tutamkaribisha Honorable Jonas Pekalo, jina yake Jonas Pekalo, asimame. Yeye ndiye alikomboa wadhifa wa honorabilite mkote ya Kivu ya Fizi.
Jina la Bwana libarikiwe. Yeye honorable
Yeye ndiye alikomboa mzee Reverend Mwasanya Lumunga ambaye ametutangulia kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunakukaribisha Honorable Député provincial, karibu pamoja na sisi kwenye mkutano. Sote tusimame tupige makofi kwa utukufu wa Mungu kwa kukaribisha wageni. Tusimame. Wageni wote wakaribia katika jina la Yesu. Haleluya.
Hapa kwa kikao. Wajumbe, wajumbe wa mama na wa baba, wale ambao wanatuwakilisha mbele za Mungu, tuende mbele za Mungu katika kanisa kubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutayarisha mambo yetu, tunasema mwalimu wetu akaribie.
Roho mko wengi, nadhani mkubwa wenu anajua jinsi atawaongoza mule. Kwa haraka, wajumbe wale wanapiga ngoma, wale wanacheza, wale wanavaa mukanisa kubwa. 12 top, si zote tuwe deja tulishafika hapa. Kwaya wanaoimba, wale waimbaji, protokoli mtu kwaya simame, na protokoli tunahitaji iende haraka, iwajulishe chumba moja cha masomo watakuwa ndani wakiungama mbele ya Mungu na mbele ya watu. 12 top, si zote tunakuwa deja hapa, hatupendi kupoteza wakati. Uko na jambo na mwenzako, uko na mawazo mabaya, uko na mengine mengine, ujue kama Mungu anaijua, anaiona, iko papa kwa huu mkutano. Mungu iko hapa, atumuite bure, anakubali, iko hapa na anakuona. Utengeneze ile iliyo ndani yako. Wale wenye kubakia, msifanye vikundi vya kumbukumbu. Wenye kubakia, vikundi vya kumbukumbu.
Kuuliza kati na Mungu kwa namna gani? Basi ningependa labda mbele ya kuanza kipindi hiki tutakwenda omba namba 13, nyimbo za wokovu. Na mtu mmoja sasa anaomba Mungu kwa ajili ya kazi yetu hapa. Na baadaye sasa tunakwenda katika mazungumzo. Tunapewa ni saa 6, tunarudi sote pale kwenye mkutano. Bwana asifiwe. Nafikiri sijui kama tunaelewana mzuri. Wimbo namba 13, nyimbo za wokovu. Na mtu mmoja anaomba Mungu kwa ajili ya kazi ya leo hapa, kumrudia Mungu kila mmoja wetu jinsi alivyo ama jinsi nilivyo. Nafikiri ni hayo. Bwana apewe sifa. Twende na wimbo huu.
Nani aweza kuiweka huru?
Yesu atakuja kama mwizi, mimi sitajua kamwe, na wewe hutajua kamwe.
Tutakuwa tunaenda, usione na saa ya mingi, hapana.
Yesu atakuja kama mwizi, Yesu atakuja kama mwizi, mimi sitajua kamwe, na wewe utajua kamwe.
Ingia haraka. Najua mnachoka, najua mnakuwa wazee, Lakini pamoja na ile ingia haraka. Mjipange, mjipange vizuri. Jipange mzuri, jipange mzuri kusudi mupendeze, mupendeze.
Mimi sitajua kamwe, na wewe utajua kamwe.
Itikia, itikia wimbo wewe unaokuwa kweli Yesu, Yesu atakuja kama
Atakuja kama mwizi, Yesu atakuja kama mwizi. Mimi sitajua kamwe, na wewe utajua kamwe.
haraka. Pole pole, twende tutulie, twende na utaratibu.
Kama mwizi kweli, mimi sitajua kamwe, na wewe utajua kamwe.
Twende.
Yesu atakuja kama mwizi, Yesu atakuja kama mwizi.
Tunaingia kwa zamu leo, tunaingia kwa zamu sasa. Acha mengine yote, acha ile ulikuwa unafanya, acha, acha, acha Bwana atawale, acha Bwana atawale.
Jua kamwe, na wewe utajua kamwe.
Sikia wimbo, pata wimbo, pata wimbo.
Mimi sitajua
Acha mengine yote, acha wakati wa Bwana.
Simba wa Yuda atakuja kama mwizi.
Huu ni wakati wa Bwana, tumekwisha kumkaribisha. Acha mambo yako, acha mwenyewe unafanya.
Simba wa Yuda atakuja kama mwizi.
Karibia Bwana, karibia Bwana, iko hapa. Bwana iko hapa sasa.
Simba wa Yuda atakuja kama mwizi.
Bwana iko hapa sasa.
Kweli Simba wa Yuda atakuja kama mwizi.
Karibia, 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 karibia. Utupigie mikono, utupigie mikono, usiangalie angalie.
Kweli Simba wa Yuda atakuja kama mwizi.
Piga mikono, mikono yako. Fungua kinywa chako, fungua kinywa.
Atakuja kama mwizi. Wa Yuda atakuja kama mwizi.
Karibie, karibie kwa mkutano, ukaribie kwa mkutano.
Simba wa Yuda atakuja kama mwizi.
Karibia, karibia, usipokee baraka za Bwana.
Wa Yuda atakuja kama mwizi. Simba wa Yuda atakuja kama mwizi.
Bwana nisamehe. Yangu,
Rudisha
yangu, na ndio maana Bwana Yesu tunakwenda tunakualika na kisha kutusamehe, ututakase Bwana Yesu, tutakase Bwana Yesu, tuwe pamoja na wewe saa hii, mchana wa leo uwe mchana wako, uwe mchana wako Yesu.
Bwana, tusamehe Bwana, mimi kibinafsi, Mungu nisamehe kwa yoyote ambayo yalikuwa kwanza. Samea kiburi chetu, samea hofu yetu, samea makosa yetu, samea Bwana, utuhurumie Mungu, samea mkutano wote mzima.
Tawala sasa, tunakushukuru na tunakubariki sababu ya neema hii ambayo tulipata kwa damu yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Tupigie Bwana Yesu mikono. Piga mara tena na mangoma wapige. Laini wapige. Na wewe unaacha sababu ya nini? Piga, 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 anastahili. Zamu hii inamalizika. Nitapatia representant kurudishia.
Jina la Bwana libarikiwe. Turudie polepole. Na siwezi mimi kujiosha, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa safi, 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 safi kweli, safi kweli. Hii ikapotea, mchungaji ya Yesu.
Ya
Na ndiyo maana wakati mnapotuona tunakusanyika, kuko lengo la kuongoza kanisa Kwa sababu ya kulipeleka mbinguni ili liende kuishi pamoja na Yesu milele. Amen. Amina. Na tutafanya yote iwezekanayo kulikingia kanisa na mbweha mwitu na wabweha mwitu na wabweha wadogo wadogo, ili mizabibu isiharibishwe. Na hiyo tutakesha kwa ajili yake. Confusion ambayo shetani anataka kuprofite watu. Na hii tungaliko kwenye mkutano, tutaisema waziwazi na tutakingia kanisa kwa nguvu, kwa elimu, kwa akili, hata kwa mali yetu. Tutakingia kanisa kwa nguvu zetu zote, kwa akili yetu yote, kwa elimu yetu yote, hata kwa mali zetu tutakingia kanisa. Kuhusu mafundisho ya mchungaji, yaani askofu Jean, Watémoins de Jéhovah wanataka kuprofite kuwaambia kwamba sisi hatutaenda mbinguni. Na juu ya hili mkae kimya, tutawafundisha nini Watémoins de Jéhovah wanahubiri na anguko lao liko wapi. Tutaifanya kabla tujamatoka mwi mkutano, tutaisoma, tutaifundisha. Na kama uko hapa Témoin de Jéhovah, tutakufundisha na ukuje kwa Yesu. Haya sina boga ya kuisema tena, nitaisema wazi kwa sababu ni jukumu langu na jukumu letu kukingia kanisa na kusema kweli ya kanisa. Tusimame. Inua mikono yako juu, alama ya shukurani kwa Mungu kwa ajili ya msamaha.
Na imetuosha na dhambi zetu. Asante kwa msamaha.
Tutakutanana tena hapa kwa ibada ya jioni ya saa 9.
Asante Bwana.
Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Mungu. Pendo la Mungu Baba, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu utafuatana pamoja na sisi tangu sasa na ajapo Kristo.
Wa mbinguni.
Kwa Yesu tunaomba. Amina. Twende na amani ya Bwana, tukutanane kwenye ibada ya saa 9.